Young African baada ya kumfukuza kocha wao mpya hatimaye imemkaribisha au imemtambulisha kocha mpya ambaye atahudumu katika msimu huu wa 2024 2025. Si mwingine anaitwa Sead Ramovic. So ni kocha huyu hapa wa Kijerumani ambaye amekuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kufundisha soka katika klabu ya Young African. So Yanga imeshapata mrithi wa Gamondi. As you know, Gamondi alikuwa ni moja ya kocha mzuri sana katika ligi la NBC Premier League. So kuondoka kwake pia kumetoa funzo katika klabu ya Young African kwa sababu amefanya mengi yaliyokuwa makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga mpaka imesababisha Yanga imeweza kuchukua ubingwa mwaka jana. Imefanya vizuri sana pia katika mechi za makombe ya Afrika. Yanga ilifanya vizuri chini ya Gamondi. So Gamondi ameweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa kweli kweli. So tutegemee kuona pia mambo makubwa sana kwa huyu kocha mpya ambaye anaitwa Sead Ramovic. Tutegemee kuona mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha Young African, na watu wengi sana wana imani naye kwa sababu wanaamini rekodi yake ni kubwa sana. Kufundisha katika ligi la Ujerumani Bundesliga sio swala dogo, ni lazima uwe na uwezo mkubwa, ni lazima uwe ni kocha mwenye mbinu ili uweze kuleta matokeo katika timu ambazo zinakuwa zinashiriki katika ligi la Bundesliga. Ligi la Bundesliga ni moja ya ligi kubwa sana duniani, pale Ujerumani inaheshimika sana na hata dunia nzima inaheshimika sana. Bundesliga ni ligi kubwa sana, ndio maana aliweza kufundisha mmoja ya vilabu kadhaa ambavyo vinacheza katika hiyo ligi ya Ujerumani. Lakini rasmi ametoa katika kikosi cha Young African kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho ili kiweze kukua vizuri kabisa chini yake, katika kufundisha football ambayo itakuwa na ubora mkubwa sana. Watu wengi wameweza kumpokea kwa ukubwa, hasa mashabiki wa Young African wameweza kufurahia ujio wa kocha huyo. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ili utoe mtazamo wako kuhusiana na ujio wa kocha huyu mpya ndani ya klabu ya Young African. Pia unaweza ukalike na kushare video hii kama ukipendezwa zaidi. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.